Sifuri ngapi? Subiri. Songe kama cherehani taratibu. 0659 26 44 668 jina. Msimbe. Hey, kuna shida hapo mzee. Nakuja nyumbani kwako. Atajua mwenyewe. Nitakuja. Sikiliza. Sikiliza, huu ni mwezi wa kilio kwa wanawake wengi. Wanawake wengi kwenye ndoa wanajitunza wenyewe, wanajihudumia wenyewe na wanasomesha wenyewe watoto wao. Kwa katika asilimia ya wanawake 1000 hapa ni wanawake watatu tu wanaohudumia na wanaume zao. Watatu tu kati ya wanawake 1000 ni wanawake watatu wanaohudumiwa na waume zao. Waume zao wanawajibika kiutaratibu kabisa. Uongo kweli? Asante sana. Uongo kweli? Akina mama wamejaa harufu ya vikoba ili mtoto aende shule. Uongo kweli?
Kweli.
Na sadaka mweke hapa. Leo tarehe 15 mwezi wa 12 2022. Na sadaka mweke hapa, msupport injili, usikate. Na sadaka weka hapo, support injili. Wanaume nyosheni mikono mtoe sadaka. Hata kama injili hii inawagusa, inawaumiza, umieni hivyo hivyo, lakini pia toeni sadaka ili Bwana awape nguvu ya kupona. Leo wako wanaume hapa hawaelewi mtoto wake anasoma darasa la ngapi. Iko hapa. Imekuwa kama maiti inayotembea. Kwani uongo? Mwanangu, uongo? Yaani dada yangu, mambo vipi? Mzee anawajibika? Una uhakika? Unakaa maeneo gani? Msakuzi. Mwanaume anawajibika sana. Leo matumizi leo ambapo shilingi ngapi?
Sio siri ya familia.
Hata kama si ushuhuda tu. Bwana mnaongea hapa, shilingi ngapi, shilingi ngapi, elfu ngapi ambapo?
30,000.
Ya siku kila siku. Au ni ya wiki au ya siku moja?
Inategemea siku hiyo tumepeleka.
Sasa wewe sasa kama hiyo upo ni ya wiki nzima au ya siku moja?
Ni ya leo tu.
Ya leo. Jamani, nda mwingine kamba isizidi uwezo. Ukamba isizidi nini? Uwezo. Mama, hebu nichekea kidogo nikuone. Tena smile, sema ndizi. Namna hiyo, asante sana. Mama mwenye watoto, uko na nani? Na hao wote. Una mikoba miwili na mtoto. Baba yuko wapi? Mzee, mpokee mama mikoba, ubeba mtoto. Usifanye mke kama mtumwa, hapana. Mke sio mtumwa, mpokee mzigo mtoto mwingine. Umeshaga chini hapo, baba hata mkoba moja hapo, mama na relax kidogo. Fanyeni upendo. Amen. Mwanamke sio mtumwa ndani ya familia. Kila mmoja ana wajibu wa kupokea mtoto, beba mtoto, sio tu mama. Mpokee mzee, mama mke wako kidogo. Safari ikija, unabeba, atabeba mtoto, utabeba mzigo mwingine. Onyesha upendo kwa mke wako. Haya, mpe baba mtoto. Si unaona? Safi sana namna hiyo. Sema amina. Namna hiyo blaza. Mwanamke sio mtumwa na wala sio jukumu la mke kulea mtoto. Ni jukumu la baba na mama. Lakini mko hapo wanaume wengi mmetelekeza watoto wenu. Hata kama mmetengana na mke wako, ni wajibu wako kutunza familia, ni wajibu wako kutoa matumizi. Wacha ujinga. Wanaume mliokataa watoto, mbona juu pumbavu namna hii. Wanaume ambao hamwachi matumizi kwa wake zenu, mna kazi, nyosha mkono juu. Kuna wimbo mmoja alimba Diamond kama sikosei, wanasema kupigiwa ni siri ya ndani, na ujinga unafanywa na wanaume wanataka mambo ya kama hivyo. Mambo,
Poa.
baba amekupa matumizi au bado?
Ametoa.
Shilingi ngapi?
Hapana, siwezi kusema.
Unaweza kusema utakuwa kama 5,000. Kisha unafanya kazi basi wewe utaongezea. Binti yangu jambo.
Sijambo.
Marahaba, na mchumba?
Sina.
Umeolewa?
Hapana.
Una bwana?
Ninaye.
Aha. Mna mpango gani?
Kondoa.
Mna muda gani kwenye mahusiano kama kwenye mahusiano yenu?
1 year.
1 year. Hajatoa mahari? Bado.
Yes, the process.
Hapana, tusiogopeane dadangu. Fanya maamuzi mapema, Mungu akusaidie ili asikupotezie.
Abiria mnaoshuka vituo vya katikati mpanda basi za Matumbi, nashuka kuanzia Korogwe mpaka Magomeni Mapipa, basi 60 tafadhali.
Ukifikia hatua uko na mwanaume kwenye mahusiano eti kwamba mnahitaji kuwa kwenye mahusiano, mmeahidiana kuoana, mna mwaka mmoja hajatoa hata ile posa tu. Posa sio uchumba, umeelewa? Neno posa ni utambulisho. Mwanamke anamtambulisha mwanaume kwao na mwanamume anamtambulisha mwanamke kwao. Ukiona mwanaume yote una mwaka mmoja hata miezi 6 hajachukua maamuzi yoyote ya kutambulisha ndugu zake, huyo mwanaume ni mkora, ni mwizi wa mapenzi. Mwanaume wa siku hizi anaweza akamwingia jidada akamwambia mimi nimekupenda, umeelewa? Akamwingia kwa maneno. Akina mama mpole, dada zangu mpole, usipoteze muda kwenye mahusiano ambayo yana faida kwako. Kama mwanaume amekupenda, mwambie chukua hatua kwanza, hata ile posa tu ya utambulisho ijulikane. Achana na mahali. Unajua kuna posa na kuna mahali. Umeelewa? Posa ni utambulisho. Amen. Kuna tofauti ya posa na uchumba, na kuna tofauti ya ndoa na uchumba. Bwana apewe sifa. Na maana sasa hii labda mimi kabla sijaoa nikimpa dada mistari hapa akinielewa na ngoa chuma.
Wale abiria wanaoelekea Unguja na
Uongo kweli?
Kweli.
Pemba utapanda basi la Vikongwe, litashuka kituo kinaitwa Kizingiti.
Sababu nitachukua maamuzi ya kutekeleza mambo ya msingi. Uongo kweli?
Pale ni mwendo kama 3 ama dakika 1 kufika baharini.
Wewe mwaka mzima mnafikiri kama nini sijui hapana. Asante.
Kwa wale wanaoelekea maeneo ya Posta, utapanda basi utakwenda kushukia Posta Mpya.
Twende kwenye sadaka. Naenda ku.
Wale wanaotaka kwenda Kigamboni, utapanda basi mpaka mwisho wa kituo, basi.
Haya, kwenye sadaka. Mama, karibu sadaka yako ya support Injili. Shika sadaka yako sasa.